Balehe, kipindi cha uzazi
Mm.
Okay.
hadi uzeeni.
Mm.
Mhm.
Sawa? Kwa
Mm.
Mm.
hiyo lazima uwe na akili, lazima uwe na kihisia unapotu balehe, kama ni mwanamke au ni mwanamume,
Mm.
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 tayari unaanza kupata zile hisia za kuanza kujihisi utaenda kuwa mama,
Mm.
Mm.
utaenda kuwa baba.
Mm.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na zile hisia na zile akili. Hiyo
Mm.
Mm.
ndio maana halisi ya nini? Ya afya ya uzazi.
Mhm.
Ndio.
Na leo tunazungumzia sasa jamii kiujumla, si ndio?
Mhm.
Tushajua nini maana afya ya uzazi.
Mm.
Sasa hizi changamoto zinatokea wapi sasa?
Mm.
Wakati ushajua kwamba wewe tayari una afya ya uzazi.
Na una akili?
Mm.
Hizi changamoto zinatokea wapi? Nataka tufahamu hapa.
Changamoto za kukosa watoto ni nyingi sana, upande sana wa wanawake ni nyingi sana sana.
Mm.
Na imekuwa ni gumzo sana huku nje. Tumekuta ndoa nyingi saizi zinavunjika.
Mm.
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 Tumekuta watu hawakai kwenye ndoa. Yaani imekuwa ni changamoto.
Mm.
So wengi tunaangalia sana upande wa mwanamke, lakini mimi naamini pia hata upande wa mwanaume pia wana changamoto ya nini?
Mm. Ya uzazi.
Ya uzazi. Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni pande zote mbili.
Mm.
Zamani walikuwa wanaamini sana wanawake ndio wenye hiyo changamoto.
Ndio tuna shida.
Unaweza kukuta mwanamke yuko vizuri kabisa, lakini pia mwanaume akawa yuko na nini?
Mm.
Ana changamoto. Lakini leo
Kumbe ndugu zangu, wanaume nayo wapo.
Ah.
Unajua si kwa sababu ya kibongo bongo watu wanajua matatizo yanakuwa tu kwa mwanamke, lakini kuna wanaume pia wana changamoto.
Una changamoto.
kwa hiyo tunamshauri mwanamke kama yuko kwenye ndoa na
Mm.
Mm.
anaona yuko na changamoto, anashauriwa kwenda yeye na mwenzi wake kwenda kucheki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanaume acheki na mwanamke pia acheki,
Mm.
Nchi.
wajue wana tatizo gani. Matatizo ni mengi sana. Kuna changamoto ya matatizo ya ovulation, ovary
Mm.
Mm.
yanaweza yakasababisha huyo mwanamke asipate nini? Asipate ujauzito.
Ujauzito.
Lakini tatizo jingine, mirija ya uzazi kuziba.
Mm.
Mm.
Wanawake wengi unakutana naye anakwambia mirija ya uzazi imeziba.
Mm.
Sasa kama ikiwa imeshaziba anapataje ujauzito sasa?
Na hapo ni shida ni nini kwenye kuziba mirija ya uzazi?
Mirija ya uzazi.
Shida inakuwa ni nini hasa?
Shida ya nani hapa tunaambiwa mara nyingi husababishwa na maambukizi kama vile PID.
Mm.
Kwa hiyo PID inaenda kusababisha mirija ya nini?
Ya uzazi.
Ya uzazi kuziba.
Mm.
Yaani ule uchafu ambao unaenda kukaa kwenye nani mirija ile ya uzazi. Kwa hiyo inaenda
Okay.
Mm.
kusababisha kuziba. Kwa hiyo tunawashauri watu kuendelea kufanya nini?
Mm.
Kufanya check up. Kwa hiyo asijiangalie tu akaona sijabeba, sina ujauzito alafu tu ametulia.
Kufanya check up.
Nenda hospitali uende ukafanyiwe nini? Check up ujue una matatizo gani, kwa sababu matatizo ni mengi.
Check up, yes. Mm.
Tatizo jingine uvimbe kwenye kizazi.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu ana uvimbe.
Kabla hujaenda kwenye pointi yako nyingine, nataka nijue, unajua unataka utupe ile elimu ya PID kwa sababu kazungumza neno PID. Mtu
Mm.
Mm.
anasema PID ni nini sasa? Ni nini? Inatokana na nini? Yaani kuna vyakula tunakula tu au kuna changamoto gani?
Mm.
Mm.
Okay.
Mhm. Endelea dokta tu.
Mm.
Asante. Changamoto ya PID sio tu kwamba kwenye chakula, ina changamoto zinasababishwa sehemu tofauti tofauti sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitaenda kuwaelezea kwa baadhi ya changamoto za nini? Za PID. PID inatokana na wapi? Dalili za PID zikoje? Kwa hiyo sababu ya kwanza ya PID ni magonjwa ya zinaa.
Mm.
Mhm.
Magonjwa ya zinaa yanaweza kusababisha mwanamke akapata nini? Akapata PID.
Mm.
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 Maambukizi yanaweza pia kutokea baada ya kutoa mimba au kujifungua bila usafi wa kutosha.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke anaweza akapata PID kwenye magonjwa ya zinaa, au anaweza akabeba mimba akasafishwa
Mm.
Mm.
vibaya au asisafishwe ikasababisha akapata nini?
Mm.
PID. Lakini kuna watu wengi hawajui PID ni nini na inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo kuna dalili.
Mimi yani mimi namba moja sijui niko hapa
Kwa kweli. Naona ulikuwa unamwangalia vizuri.
sana kwa sababu nasikiaga PID PID.
Kwa makini.
Mm.
Kuna mama mmoja ananiambia mimi nina PID, kwa hiyo namsikilizaga naona nisimpunguze.
Hauelewi.
Ni nini PID?
Kwa hiyo kuna dalili baadhi ambazo mtu anaweza akaziona tu na akajua yuko ana nini?
Mm.
Una PID.
Yuko ana PID. Dalili ya kwanza ni maumivu chini ya tumbo. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kujihisi yuko ana maumivu chini ya tumbo.
Mm.
Ndio dalili za PID.
Hizo ni dalili za PID.
Na
PID ni nini?
unajua tunataka tufahamu yani PID inatokana na nini?
Maana yake
Maana Adela, unajua PID ni nini?
kwa kweli sijui.
Okay, PID
Maana una watoto.
Kwa kweli sijui.
nikaeleza.
Maanake ni muhenga.
Adela Thomas leo.
Ni muhenga.
Leo nimeandamwa mama.
Ni muhenga.
PID ni maambukizi ndani ya via vya uzazi.
Maambukizi.
Mm.
Okay.
Maambukizi ndani ya via vya nini?
Ya vya uzazi.
Vya uzazi.
Vya uzazi vya mwanamke.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwenye mfuko wa uzazi, uterus, mirija au uzazi, ovary kwa mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo huu ugonjwa ni uko tu kwa nani?
Mm.
Kwa
Kwa mwanamke.
Mm.
mwanamke. Kwa nini kwa mwanamke, daktari?
Kwa nini kwa mwanamke?
Kwa nini kusiwe na kwa mwanaume?
Mm.
Kwa mwanamke, kwa mwanaume wenyewe wanaweza wakatuletea. Kuna sehemu huku nilisoma kuna mahali wanaume wanaweza wakatuambukiza PID.
Mhm.
Hapa anatuambia huambukizwa mara nyingi kupitia magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo tunaposhare kuna
Mm.
PID zinaa inaingia hapo.
mazinaa. Kwa hiyo tunapokutana na mwanaume hapa, kumbuka tumekutana na mwanaume, yamkini mwanaume pia yuko ana changamoto kule ya magonjwa yake.
Mm.
Kwa hiyo anakuja kuniletea nini mimi huo ugonjwa wa nini?
Mm. Wa zinaa.
Wa zinaa.
Wazina.
Sawa.
Tushikilie kwenye zinaa tuendelee.
Na hapo ndo pagumu.
Mm.
Maambukizi yanaweza pia kutokea baada ya kutoa mimba au mchafuko wa nini? Kutoa mimba au kujifungua bila usafi wa kutosha.
Okay.
Mm.
Ndio ile nilivyosema mara ya kwanza ile. Kwa hiyo inaweza ikasababisha mtu akapata nini? PID.
Sasa daktari, hapo kwa mama aliyejifungua afanyaje ili hilo tatizo lisimkute
Mm.
Anatakiwa enda akafanyiwa usafi vizuri hospitali.
hospitali?
Yaani wakati anajifungua wahakikishe ndani
Mm.
Mm.
wamemsafisha nini? Vizuri. Kwa hiyo hata na yule mimba yake imeharibika, wasikae tu nyumbani wakajisafisha wenyewe.
Mm.
Watu wengi wakiharibikiwa na mimba wanaona ni wao tu ni rahisi kujisafisha.
Mm.
Mm.
Lakini ni bora aende hospitali, aende akafanyeje?
Mm.
Akasafishwe.
Hapo hapo daktari, kuna mwanamke akijifungua anamwambia mama, ukishajifungua, au nina swali kwako daktari, mama akishajifungua atumie maji gani kujikanda hata sehemu zake hizo?
Sawa. Atumie maji gani?
Maana kuna maswali mengi huko mtaani.
Mimi nafikiri kwanza dokta aelezee profession. Tukianza muda wa maswali hapa tutampiga maswali kweli kweli. Atupe elimu kwanza. Tukipata elimu tutapata maswali.
Atupe kwanza elimu.
Sawa.
Tuendelee. Adela yuko mbele.
Okay, kwa hiyo dalili, nitaenda moja kwa moja kwenye dalili za nini? Za PID.
Mm.
Tunaambiwa dalili ya kwanza ya PID ni maumivu chini ya tumbo.
Mm.
Lakini dalili ya pili, uchafu ukeni usio wa kawaida
Mm.
Mm.
wenye harufu mbaya.
Mm.
Ndo PID.
Kwa hiyo kuna wanawake wanatokwa na uchafu.
Ah. Ya harufu mbaya hiyo kweli.
Mm.
Shombo la samaki.
Kweli. Oh.
Yaani kuna wakati unatamani hata kukaa na wenzako lakini unahisi kama unatoa nini?
Harufu
Harufu.
Unatoa ile harufu kwa sababu ni shombo kali la samaki.
Mimi nikajua dokta hapo kweli umenitoa. Mimi nikajuaga ukiwa na relation na watu wengi, relationship ndio inasababisha hiyo, kumbe sio.
Sio.
Oh.
Sio rafiki yangu. Kwa hiyo uchafu ukeni, ukianza tu kuona uchafu unatoka ambao sio
Mhm.
wa rangi gani daktari?
rangi ile ya njano, inakuwa na rangi ya njano, wakati mwingine ni kama mtindi wa maziwa mweupe.
Adela unajua Adela anaelewa ila anakutega tu.
Kwa hiyo ukianza kuona huo uchafu unauona haueleweki.
Mimi sijasomea udaktari madam,
Uchafu ambao unakuja haueleweki
mimi ni mwanahabari.
Mm.
kama mtindi wa maziwa alafu una harufu,
Okay.
Mm.
moja kwa moja kimbia ukaonane na nani? Na daktari
Daktari.
Daktari
aweze kukusaidia. Lakini harufu ile inaweza ikakutaarifu kwamba ni uchafu ni nini? Ni mbaya. Kuna wengine yani wanakutana na ile harufu kabisa, yani ukikaa sehemu watu wanajua, mbona huyu mwenzetu sio.
mbaya. Okay.
Mm.
Yaani unaitambua. Au kuna wakati watu mwenyewe tu uko umekaa hivi peke yako unaisikia ile hali ya ile harufu ya shombo ya nini?
Mm.
La samaki.
Basi shombo la samaki ina nafuu daktari. Unapoza, unakaa unapoza bwana.
Anapunguza ukali wa maneno.
Ah, anapunguza sio kweli, sio shombo la samaki.
Napunguza.
Sasa natamani kujua hapo kuna step ngapi za hizo utokwaji wa uchafu.
Mm.
Kuna uchafu ule wa kawaida unakuta.